Na atakayetupa neno si mwingine jioni ya leo ni mzee Laurent Amisi Apata Majedoria, ambaye ni mume wa mama Evangeliste Anjelani Sanganino, anakuja kusapoti mke wake. Karibu sana mtumishi wa Mungu Laurent Amisi Apata Majedoria. Makofi kwa wingi kwa Evangeliste Laurent Amisi Apata Majedoria.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Leo ni siku nzuri kwetu. Pima kufungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana. Yohana mtangazaji wa Injili. Tutaenda kusoma ile versi yake ya kwanza na haya ya kwanza. Funua Biblia yako tafadhali na uangalie kitabu cha Yohana aya ya kwanza, chapita ya kwanza na aya ya kwanza. Bwana apewe sifa. Yohana Mtakatifu katika kitabu chake cha kwanza, chapita ya kwanza na aya ya kwanza inanena hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tumuombe Mungu. Bwana Mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutukuza mahali hapa. Tunakuomba na tunaomba Bwana neno lako lipate kupenya katika mioyo ya wateule wako, ili Bwana wapate faida ya mahubiri haya. Baba, asante kwa sababu utakuwa msaada kwa sisi sote, katika jina la Yesu, amen. Kichwa yetu ya mahubiri ya leo inasema nguvu ya neno, the power of the word, la force de la parole. Hizi ni lugha tatu. Katika lugha ya Kifaransa wanasema la force de la parole. Katika lugha ya Kiswahili wanasema nguvu ya neno, na katika Kiingereza wanasema the power of the word. Bwana Yesu atukuzwe. Beba maneno haya ya kwamba neno alikuwako tangu mwanzo, na huyo neno ndio aliitwa jina la Yesu Kristo. Lina nguvu, lina uwezo, linatenda maajabu tangu hapo kale na mpaka leo na mpaka siku zitakazokuja. Neno alikuwa na alikuwa na jina ya Mungu, na yeye alikuwa Mungu. Na hapo neno akafanya kuwa vitu vitatu, akafanya utatu takatifu. Na katika nyimbo zote za Mama Evangeliste atahubiri nyimbo zake katika maneno haya. Hapo mwanzo neno alikuwepo, na huyo neno akafanya umoja, na hiyo umoja ikapata nguvu, na hizo nguvu ndio zinaokoa, ndio zinawezesha, ndio zina kila kitu. Na tena ukumbuke wimbo wake wa kumwisho kule, ataenda kusema ya kwamba huyo neno ndio atakuja kuhukumu dunia. Bwana apewe sifa. Jina lake ni Yesu Kristo. Hakuna neno mwingine, ni Yesu Kristo. Alifanya kuwa neno, akafanya utatu takatifu akiwa umoja, na kisha kuwa umoja akapata nguvu, na badala ya hapo akatuokoa kwa thamani ya damu yake. Ndio huyo neno, na huyo neno ndio aliaga dunia ya kwamba naenda kuwaandalia makao na baadaye nitakuja kuwahukumu wale wasipoitika hiyo neno. Bwana apewe sifa. Ndugu yangu, jipige moyo konde kwa sasa hivi, ukae ndani ya neno, kwa sababu ukikaa ndani ya neno wewe utaweza kushinda hukumu ya siku ya mwisho. Bwana apewe sifa. Neno Alizaliwa akajifanya mwanadamu, na kisha kuwa mwanadamu akageuka kuwa Mungu, akafanya maisha. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo siku ya hukumu neno tutamuona, atahesabu majina ya watu waliomfuata, na jina yako ikikosa katika kitabu kile, wewe utahukumiwa. Lakini ikapatikana kama mimi hapa nina ushahidi katika moyo wangu, kama siku ile ya kesho ni lazima nirithi ufalme wa Mungu. Tumuombe Mungu. Bwana, tunatukuza neno lako na tunasema asante kwa sababu umetupa mwanga, kwa sababu umetuonyesha nguvu zako, kwa sababu umetenda ni wewe utakuja kuhukumu. Na hivyo tunawapatia wandugu zetu waliokutana hapa wapate kujua wewe neno, ili ufalme wako wapate kuitawala. Jina la Bwana litukuzwe, sema amen.
Amen.